Tuko hapa kuwathibitishia wana Simba ya kwamba wapo wachezaji wasiopungua wanne ambao tumeshakamilisha mipango yao ya usajili.
Umeanza, umeanza, umeanza. Ndio mambo watu walikuwa wanaongea. Wanne mpaka sasa hivi.
Wachezaji wanne mipango yao imeshakamilika, waje wazungumze na Mo. Sio wanajitamanisha kabakisha miezi tunazungumza na hela anapatikana kama sumu inalambwa. Waje wazungumze na Morris Abraham. Unajua unaweza kaona msitu alafu ukajipendekeza kuingia ukihisi yale ni majani tuna miti, kumbe ndani huko kuna shughuli zinaendelea, kuna simba wakali, kuna chatu, kuna koboko. Kwa hiyo unaingia huko wanakumeza, wamekumaliza. Kwa hiyo unaiona Simba imetulia huku juu, ukafikiri hakuna kazi ambayo inafanyika huko chini. Kazi ya usajili ama pirikapirika za usajili zinaendelea kwa nguvu kubwa na kasi kubwa huko chini. Hatujatangaza mchezaji yoyote ambaye tumemsajili mpaka hivi sasa. Haimaanishi kwamba hakuna usajili ambao unafanyika, na mpaka sasa ni kusubiri tu tukamilishe taratibu za mwisho ili tuweze kuwatangaza. Kwa hiyo ndani ya muda mfupi unaokuja tutaanza kufyatua mashine moja baada ya nyingine. Baada ya mwalimu Steven Barker kuja kumkabidhi timu na kufanya mazoezi kupitia Kombe la Mapinduzi, akatoa mapendekezo yake kitu gani kinahitajika ndani ya timu, na viongozi wakaingia sokoni na kuanza kufanya mazungumzo na wachezaji pendekezwa, na hatimaye tumefikia pazuri. Kwa muda ukifika, tutaanza kutambulisha mchezaji mmoja baada ya mwingine. Lakini jambo moja tu la kuambiwa na Simba ni kwamba tumefanya maboresho makubwa kwenye timu yetu. Tumefanya maboresho mazuri, tumepata maingizo sahihi kwenye timu yetu. Tuna wachezaji kama chumvi, yani unaweka unakolea, unakunywa mchuzi hapo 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 hapo.
Anakulia hapo hapo ya.
Tumechukua watu ambao wametoka kazini moja kwa moja na kuwaleta kwenye timu yetu. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wanakuja kuongeza ubora mkubwa kwenye timu yetu. Ni wachezaji ambao wanakuja kuongeza ushindani ndani ya timu yetu. Ni wachezaji ambao wanakuja kupambana vilivyo kwa ajili ya kuipambania Simba Sports Club. Muda ukifika tutaanza kushusha mashine moja baada ya nyingine. Nichukue tu nafasi hii kuambiwa na Simba ya kwamba wasiwe na wasiwasi. Wengi wamekuwa na pressure kwamba muda unakwenda, usajili hatuuoni, kimya kimetawala. Kimya hakijatawala. Kazi inaendelea, viongozi wetu wanaendelea kupambana huko kukamilisha madili mbalimbali ya wachezaji, na mipango ikisha kwenda sawasawa tutaanza kufyatua moja baada ya mwingine. Ukishamuona babu wa tarumbeta,
Wanani bwana baragumu.
ukishamuona babu wa parapanda au baragumu analipuliza lile parapanda imelia parapanda, basi jua naanza kushusha mashine moja baada ya nyingine.
Huwa baragumu.
Lakini nachoweza kuwathibitishia wanasimba ni kwamba tumeleta vyuma vya maana kweli kweli, tumeleta wachezaji wa daraja. Na jambo moja ambalo mimi limenifurahisha kwa mashabiki wa Simba ni kwamba wanakubali ya kwamba sisi tunasajili wachezaji wazuri sana,
Na ndio maana wapo.
sijui umeelewa eh? Ila kilio chao ambacho nimekisikia ni kwamba wakija hapa hawafanyi vizuri. Kwa hiyo tuna wao ndo kigezo, ndo shida yao iko hapo. Lakini kwenye eneo la kusajili wachezaji wazuri, mashabiki wa Simba hawana mashaka na maana yake ni kwamba hapo nahitaji kuwapa kongole viongozi wetu. Haya mambo mengine sasa haya tutaangalia namna gani ya kulinda na kuboresha viwango vya wachezaji, lakini jukumu la kwanza ni kushusha bunduki za maana, na kazi hiyo imefanyika kwa ufanisi wa hali ya juu.
Basi ninongoneze kidogo, mimi sitasema mmoja hapo.
Mchezaji mmoja
Ninongoneze, mimi sisemi. Anafananaje basi kama unataka kunitajia jina? Anafananaje? Wewe niambie ndo anapofanana au kama unaweza kunitajia.
mchezaji wetu mmoja kama nyumba
Nyumba ipi sasa hivi?
yani bonge ya dude yani
Yaani nyumba kubwa, nyumba gorofa, nyumba ndogo, nyumba ipi?
nyumba ya gorofa
Mmoja huyo.
bonge la baba,
Umeanza bodybuilder huyo anywa vyuma au nani?
mtu wa kazi kaka,
Mtu wa kazi.
mtu wa kazi kweli kweli. Utawaona, kuwa na subira,
Sawa, tumalizie walau kwa uchache. Semaji, swali langu la mwisho, vipi kuhusiana na wachezaji ambao wana changamoto ya majeraha?
Ya, bado tunaendelea kuwapatia matibabu baadhi ya wachezaji ambao wana majeraha. Musa Kamara, taarifa njema ni kwamba yupo kwenye hatua za mwisho za matibabu yake na kufikia wiki inayokuja ataanza rasmi mazoezi ya uwanjani chini ya fitness coach kwa ajili ya kuanza kujitafuta utimamu wake wa mwili, lakini maendeleo yake yanakwenda vizuri sana. Yakubu Suleiman yeye bado yupo kwenye matibabu. Wiki inayokuja ataingia kwenye phase ya pili ya matibabu, na baada ya kuingia hiyo hatua ya pili ya matibabu anatakiwa kukaa nje kwa muda wa wiki 4 baada ya kuanza matibabu yake ya awamu ya pili. Kwa hiyo Yakubu yeye bado anaendelea kupatiwa matibabu. Morris Abraham amesharejea na ameanza mazoezi na wenzie, yuko fiti kalikiti.
Morris yupo yani.
Morris yupo, haina mashaka. Lakini hapo hapo kwa Morris wapo watu wengi ambao nimekuwa nikiwasikia nikiwaona wanajitekenya tekenya. Sasa kama sumu inalambwa,
sumu ya kuua ile,
kama sumu inalambwa, waje wazungumze na Morris Abraham. Kama sumu inalambwa.